Tunaanza na Mheshimiwa Tunza Malapo, atakuwa mchangiaji wetu wa kwanza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kukutana leo na mimi nikapata kuwa mchangiaji wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiunga mkono hotuba ya kamati ya bajeti. Wamechambua vizuri na kutoa ushauri mzuri sana kwa serikali. Kwa hiyo pamoja na yote ambayo sisi wabunge tutaendelea kushauri, lakini serikali itulie, isome hotuba ya kamati ya bajeti. Kuna mambo mengi ambayo yatasaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hotuba ya bajeti ukurasa wa 27 wameeleza serikali imekuwa ikileta vipaumbele vingi, serikali imekuwa ikileta miradi mingi ya mikakati, lakini ni kama tu inatajwa kwenye mpango, inatajwa kwenye bajeti, lakini haifanyiwi kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kule kwetu mikoa ya kusini kuna ule mradi wa LNG, kuna mradi wa reli ya kutoka Mbamba Bay mpaka Mtwara, kila siku inatajwa. Kuna mradi wa makaa ya mawe ya Mganga na Mchuchuma, kila siku ile miradi imekuwa ikitajwa, lakini haifanyiwi kazi ama haitekelezwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo mradi wa makaa ya mawe, huo mradi wa reli ungekuwa umetekelezwa leo hii tusingekaa humu ndani sisi wabunge wa mikoa ya kusini kulilia bandari ya Mtwara haifanyi kazi vizuri, kwa sababu mizigo ingekuwa ina uwezo wa kusafirishwa vizuri kwa njia ya reli. Makaa ya mawe kila siku yangekuwa yanaingia pale bandarini kwa wingi wake, maana yake meli zingekuwa zinafika, na leo tusingekuwa tunahangaika kwamba makasha hakuna, meli hakuna, korosho badala ya kusafirishwa bandari ya Mtwara ziende zikasafirishwe bandari ya Dar es Salaam. Haya yote ni kwa sababu kuna miradi ambayo ingetekelezwa ingesaidia kubusti bandari ya Mtwara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha atapokuja kuhitimisha atuambie huu mradi wa reli kutoka Mbamba Bay mpaka Mtwara unakwenda kutekelezwa ama utekelezwi? Na kama utekelezwi basi auondoe kwenye mpango, sio kila siku tunauona lakini haufanyiwi kazi. Pia aje atueleze mradi wa makaa ya mawe wa Liganga na Mchuchuma unakwenda kutekelezwa ama utekelezwi? Kama utekelezwi, asifanye kazi ya kuandika kwenye mpango kila mwaka. Mimi leo niko bungeni mwaka wa 6 tunauona lakini haujawahi kutekelezwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa kamati ya bajeti wameshauri kama anafikiri hawezi kutekeleza aandike vipaumbele vichache ambavyo vitatekelezeka, akishamaliza basi ahamie kwingine, sio kila siku anaandika alafu atekeleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na bandari, naomba mtuangalie watu wa mikoa ya kusini hususan Mtwara kwa jicho la huruma kuhusu pembejeo za kilimo ya zao la korosho. Unakumbuka kulikuwa na mjadala mkubwa hapa wa export levy na nini na nini. Mwaka huu watu wamelima hivyo hivyo, ingawa pembejeo zimechelewa, korosho zimepatikana. Korosho tulitegemea zitasafiri kwa bandari ya Mtwara, lakini napo pana changamoto. Haya zinaenda huko Dar es Salaam, lakini tunaomba kwenye msimu ujao pembejeo, mpango huu uende ukatueleze unakwenda kuhakikisha vipi pembejeo za wakulima, iwe wa korosho iwe wa mahindi, kwa sababu wenzetu huko mikoa mingine nao pia wanalia mbolea imepanda bei na vitu kama hivyo. Mpango ukaeleza unakwenda kujipanga kwa namna gani kuhakikisha wakulima wa Tanzania ambao ni wengi wanachangia pato kubwa la taifa, ingawa wanafanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi, wanakwenda kuwawezesha namna gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu, hoja yangu nyingine kuhusu madeni ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye mpango, ukisoma hotuba mbalimbali, unakuta kwamba nchi yetu hii inapoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya kuchelewa kuwalipa wakandarasi. Wakandarasi wanakuwa wamefanya kazi, wamemaliza, wamepeleka certificate kule, lakini Wizara ya Fedha inachelewa kutoa pesa.
Inapochelewa kutoa pesa, kinachotokea ni nini? Kunakuwa na riba, kunakuwa na tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma ripoti ya CAG amekagua miradi 7 tu, karibia bilioni 14 zinapotea kwa sababu ya Wizara ya Fedha kuchelewa kuwalipa wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano tu. Ujenzi huo wa reli ya kisasa umetoa riba na tozo kama hasara karibia bilioni 2 na pointi. Fedha hizi Wizara ya Fedha ingekuwa inalipa kwa wakati, maana yake hizi fedha zingekwenda kufanya mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo katika huo mpango tunamuomba Mheshimiwa Waziri atueleze anakwenda kuhakikisha vipi certificate za wakandarasi zikifika anawalipa kwa wakati, na pia asizalishe madeni mengine. Wakandarasi walio wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wanakopa benki wakitegemea wafanye kazi warudishe zile pesa. Usipowalipa kwa wakati unawakwamisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee mambo mawili ya mwisho. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa kusini tuna mto unaitwa Mto Ruvuma, una maji safi na mengi kweli kweli. Lakini nikikwambia jambo la kusikitisha, katika mikoa yetu ya kusini hususan mkoa wa Mtwara ndio mikoa ambayo inaongoza kwa ukosefu wa maji kwa kiasi kikubwa. Nao mradi wa maji kutoka Mto Ruvuma kuja mkoa wa Mtwara umekuwa ukizungumzwa siku nyingi, unaandikwa lakini hautekelezeki. Naomba kwenye mpango aende akatueleze ana mkakati gani wa makusudi wa kuhakikisha mradi huu wa maji kuyatoa Mto Ruvuma kuleta katika miji ya Mtwara, Mtwara mjini na Nyamba, Tandahimba na kwingine unakwenda kutekelezeka kwa namna gani? Sambamba na ile barabara yetu kila siku tunaiongelea ya kutoka Mtwara mjini napita Tandahimba, Newala mpaka Masasi ya kilomita 210. Wamejenga kilomita 250, wamejenga kilomita 50 tu. Hizo zingine wanakwenda kuzimaliza lini? Tunaomba mpango uje ueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu la mwisho kabisa. Sasa hivi serikali imekuwa ikikusanya mapato yake mengi kupitia mifumo. Unapokwenda ardhi utapewa control number, unapokwenda TRA utapewa control number na kokote kule. Lakini swala hili nimekuwa nikiliongea Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali inapoteza mapato mengi kwa siku kwa sababu ya mifumo mibovu. Ukienda utaambiwa network iko chini, hatuwezi kupokea pesa, mwananchi anarudi na pesa yake. Mpango uje utueleze umejipanga vipi kwenda kuhakikisha wanaboresha hii mifumo, ikiwezekana kuwe na utaratibu wa kukusanya offline, mfumo ukirudi vizuri basi pesa ingie kwenye mapato ya serikali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni mchango wangu kwa leo.
Asante sana Mheshimiwa Tunza Malapo, na umeanza kwa kutukumbusha pamoja na mambo mengine mradi wa Liganga Mchuchuma. Tuseme tu sisi kama bunge, kwa kweli binafsi, yani, kama bunge tumechoka kusikia habari ya Liganga Mchuchuma. Kwa hiyo tungeishauri serikali, tuna miezi mitatu, mwezi huu Novemba, Disemba yote, Januari yote, kabla ya bunge la Februari. Tunadhani miezi mitatu ni mingi. Kama itafika Februari bunge lijalo, serikali haisemi chochote cha maana kuhusu Liganga Mchuchuma, sasa wakati huo sisi tutachukua hilo jukumu. Tutaunda tume teule ili tulivae wenyewe, kwa sababu ni miaka mingi over the years tunaomba bungeni, jamani, Liganga Mchuchuma, over the years. Sasa imefika mahali ambapo sasa ni wajibu wa wananchi wenyewe na wawakilishi wa wananchi ni hawa. Nadhani tuende hivyo. Serikali mjitahidi, tuna miezi mitatu, miezi mitatu ni muda mrefu sana. Tufike mahali ambapo sasa tutakuja bungeni, ama tuseme kitu kinachoeleweka, ama sasa bunge liunde tume teule, alafu tutakuja na ripoti bungeni na wananchi wa Tanzania wataelewa kuhusu nini habari ya Liganga Mchuchuma.
Tunaomba sana serikali, jambo hili ni mradi wa mkakati, ni mradi mkubwa, ni mradi unaweza kusaidia ku revamp economy yetu kwa kiasi kikubwa. Mmesema wabunge mara nyingi. Sasa lazima tuvuke hapo kwenye Liganga Mchuchuma. Tukumbushane wakati huo, waheshimiwa wabunge.